Na Kornelio alikuwa kiongozi wa jeshi, centurion, alikuwa ni mtu ambaye hana shida. Heri wewe na mimi tuko na shida, tunaomba tukiwa tuko na anointing. Bwana, hii kifua yangu itaisha lini jameni? Mungu nikumbuke na mimi. Usiniache nikufe, hao watoto na waachia nani? Oi Mungu wangu, ulienda wapi? Nimeombewa mara nyingi haiponi hii kifua yangu, watoto wangu watabaki mayatima. Mungu mwenyewe ni baba wa mayatima. Kwa hivyo wachana na hiyo maombi unafanya. Watoto wako wako na Mungu. Bwanako anaweza akawaacha, lakini Mungu hawezi kuacha watoto wake. Mtie mwenzako moyo, mwambie piga makofi hata kama umekasirika na yeye. Prayer key. Key. It is communication between man and his father. Na nimekuambia mchungaji, Musa alikuwa na kanisa ya 1.6 something million congregation. Wewe kanisa lako bado hata wale washirika walioko hapo wanakusumbua kweli. Na Musa hakuwa na microphone, wewe uko na microphone. Na anawaongelesha wote, na alikuwa anawahudumia peke yake 1 point something. Anaketi chini hivi na anatatua. Wewe uko na washirika 700 na unajiona bishop, na Musa hakuwa bishop. Ungekuwa Musa jameni, si ungetuambia laleni chini nitembee juu yako? Bwana Yesu asifiwe. Na Musa anawaacha, anaenda mlimani, anasema na musikaribie mlima, ninaenda kuongea na yule aliyenipa nyinyi. He has called me. He has called me. He has summoned me. It is time to speak to my father. I don't want to listen to my children, to my neighbors, to my friend. Prayer, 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 prayer. Please, if my phone cannot switch itself off, switch it off for me, because I'm speaking to my father. Sitaki kuona mtoto wangu na sitaki kuona mume wangu na sitaki kuona mke wangu. I am in the presence of my father. I am receiving information that no man can give to me. Only him, Elohim, El Roi Shammah, is the only one who can pass secrets of heaven. He can tell me about today and tomorrow. He knows my future. My mama does not know my future. My papa does not know my future. My wife knows nothing about my future. My doctor cannot protect me from dying. But the Lord, prayer, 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 prayer. Toka kwa nyumba yako uende mahali. Kama ni nyumba ya Mungu nenda, spend time. Tuko na 12 days in the presence of the Lord. Mtu anakuambia pastor, mimi siwezi nikafika, mtumishi wa Mungu, niko na meeting na siku moja niliwaitanga nyinyi wachungaji mkaniambia sijui tuko na pastor, niko na crusade, naweza kuja ama niendelee na crusade? Mimi nimekuzaa, unaniambia uko na crusade, umetoa wapi? Kabla hujanijua ulikuwa unajua kuhubiria hiyo. Sasa uko na akili, niko na crusade mtumishi wa Mungu, niko na meeting. Meeting una meet nani? Niangalieni tu hapa. Hakuna mtu alikujua mpaka nikawaambia huyo mtu nimemtuma huko. Saa hii uko na akili kweli? Mtumishi wa Mungu, ningekuja, kuna mahali nimeshikika. Si ushikike tu. Si kuna mahali umeshikika? Si ushikike tu. Mtumishi wa Mungu, ningekuja kanisa langu kuna mambo natatua. Kanisa la nani? La. Wewe umetoa wapi kanisa? Hiyo ni unatatua nini? Hata sina Mungu.
Siuone hiyo kanisa unaniambia kuna vitu natatua, imeandikwa nini? Kwa juu yake imeandikwa ni New Life Prayer Center amesha ama imeandikwa Old Life? Wewe unajua New Life ilisajiliwa lini? Wewe uko na kanisa wewe? Muone. Hata uoni haya. Mtumishi wa Mungu, niko busy, niko na kamati ya wazee wa kanisa. Kanisa la nani? Wewe hujui uko na kanisa langu na unasema ni kanisa lako. Huoni haya, hata una adabu. Hujui hata hiyo kanisa inatoka wapi inaenda wapi. Haujui chanzo chake, haujui kesho itakaje. Si umeona vile sasa ulikuwa unafanya kazi bure? Afadhali huyu ameniambia kweli, ameniambia pesa. Listen to me. Sa ndugu yangu, usishtuke na mahubiri yangu, ni ukweli. Hata wewe si uko na babako wewe, ama ashakufa? Alikufa. Mama ako. Huyo mama akikuita upunguze ujana, nenda ukikimbia. Na akikwambia keti hapa usikilize, keti. Ako na ka switch ya kuzima uhai wako na kuiwasha yeye peke yake. Ako na ka switch hapa kwa ulimi. Ushasikia mchungaji mwingine akiwa anasema Mungu ni Mungu wako wa kwanza, wazazi wako ni Mungu wako wa pili? Si unamjua huyo mchungaji anawaambianga? Alafu anakuambia Mungu wako wa tatu ni pastor wako. Hawa watu ni wazazi wako wote. Amen. So listen to me. Unaona yule mama saa hii hana shape, si ndio? Saa zingine anatembeanga hivi. Wewe ndio ulimharibu. Alipokuzaa shape ikapotea, sura ikaanguka, tumbo ikaanguka, hata figure eight ikapotea. Babako akamuona kama ame expire. Sasa akikuita, mamae, umesemaje? Hebu njoo kidogo. Mama niko busy, lakini mwanangu hakikisha umekuja. Umesikia akisema hakikisha umefanya nini? Wewe nenda. Sababu hakuna uwezo wa kuwasha taa ya maisha yako hadi upitishe umri wake. Lakini akiamua kuizima, anaizima, haufiki hata nusu yake. Nenda ukamsikilize Mungu. Yeye ndiye mwenye huduma, yeye ndiye mwenye uhai. Listen to him, not before people, where there are no people. Ukikaa peke yako ukiomba, unalala ama uko macho? Inamaanisha huna uhusiano na yeye. Ukiwa na uhusiano na yeye, maombi yanawaka moto mpaka unapigia wenzako kelele. Unaomba bila mpaka, mpaka wenzako wanasema na huyu naye amezidi. Si umwambie aombe polepole. Saa zingine unasikia majirani wanasema jameni, wanamwambia landlord, jameni hamisha huyu. Na unajua wakikuhamisha watanyongwa. Unajua kuna watu ambao umewalea na umewatunza kiroho, unalinda anga zao na hawajui. Your prayer is very important than your friends. The communication between you and God is more important than your church. When prayer stops, the church stops functioning. Ni ukweli. Kuna kanisa bila maombi? Kuna kanisa bila maombi? Inaweza kuenda bila maombi? When prayer stops, the church stops. When prayer stops, miracles stops. When prayer stops, wonders stops. When prayer stops, life stops. Can I repeat? When prayer stops, the church will stop. When prayer stops, your security stops. When prayer stops, financial breakthrough stops. When prayer stops, miracles stops. When prayer stops, everything stops.
Hata usipopiga makofi nasikia raha mimi mwenyewe. Do not think that every time when I'm preaching, I'm preaching to you. Sometimes I preach to myself. You have to look for the gospel. Utafute uelewe. Saa zingine nakujanga hapa najihubiria mimi mwenyewe. Unafikiria kila siku nawahubiria? Mami aswezi. Unafikiria kila siku nawahubiria? Kama saa hii 70% najihubiria. Nyinyi chukueni hiyo 30. Asante kwa hiyo amen moja. Wewe unafikiria nitawahubiria prayers na mimi nisiombe? Hii nahubiri mimi, nimeikujia mimi mwenyewe, najihubiria mimi pia. Chukueni kile mnachukua, wacha vile unavyowacha. Hii uchukue, uache, sina hasara. Because I came to preach to somebody by the name Pastor Ezekiel. Na ikifika saa 11 nitaenda kwangu, nishamhubiria Pastor Ezekiel. Sasa nyinyi mko kwenye ibada ya mtu ngapi? Moja. Uko sawa na mtu ambaye ako kwenye TV. Wewe uko hapa umetoka.